Mungu kwamba tumeamka salama na tuna yale tumecheza, tumepata pointi moja, matokeo yale tumeshayasahau. Sasa tumekwenda kufanya marekebisho mawili matatu ambayo yalitokea kwenye mechi iliyopita. Hii mechi yetu itakuwa na mabadiliko kwa sababu tumeshaona nini ambacho tulikuwa tunafeli na kwa nini tulikuwa hatuwezi kuutilize nafasi ambazo tunazipata. Tumelifanyia kazi na wachezaji wamekwenda kuelewa na vile vile wako tayari kwa sababu ya kucheza. Kikubwa tunaheshimu timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu pamoja na Biashara. Ni timu ambayo unaona katika nafasi za ligi bado iko juu na sisi sasa tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Kimikakati tumekwenda sawa sawa. Bado nasema mpira wetu sisi utakuwa sio wa kurudi nyuma. Mpira wetu utakuwa ni direct football ya kushambulia, tunaanza kushambulia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tumejiandaa na tuko tayari kwa mpambano. Despite matokeo tunayoyapata nyuma, lakini hatuwezi kusema tuna give up. Tuko kwenye mapambano na bado mechi zimebaki kama 10. Kwa hiyo tunaangalia katika mechi hizi tutakachokivuna. Juhudi yetu kubwa ni kuhakikisha tunavuna pointi 3 kwa kila mchezo. Kikubwa ni kwamba tuna mechi 10 na ligi haijaisha. Chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi nasema hatuna kukata tamaa. Tutapambana kuhakikisha kila mchezo tunavuna pointi 3. Hilo la msingi. Huko mbele ya safari tutajua baada ya kuendelea kuongoza ligi kama tunavyoongoza, mwisho wa matokeo yatakuwa yanajulikana mwisho wa ligi. Tunaendelea kuwa na majeruhi katika kikosi kama Balama, Yasin na wengine, sababu zingine ambazo si vema hata kuzungumza kila wakati, lakini ninachosema ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa.